Ulishawahi kupika hili pishi?
Hapana, kiukweli nakulaga pilau, sema kupika.
Kupika hujawahi. Sasa kwa nini unakula kitu ambacho hujawahi kukipika?
Sinapikiwaga saa nyingine, sinajua tena manuva.
Lakini ni favorite food yako.
Ni kitu kimoja ambacho nakipendaga sana. Ndio.
Ni favorite food yako.
Yeah.
Uwaga unapenda upikiwe na nani? Upikiwe na mpenzi au upikiwe na mama mzazi?
Well, pishi, kila pishi lina upendo wake wa tofauti na ladha yake ya tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo siku moja unaenda huko, siku nyingine unaenda huko, siku nyingine unaenda restaurant. Sio mbaya.
Okay bana, niko na DJ Baffi na tunaenda kupika pishi letu la pilau. Hapa nina mchele wangu DJ Baffi ambao umeshaoshwa tayari vizuri. Pia nina vitunguu vyangu. Mimi katika pilau yangu bwana, napenda iwe na vitunguu vingi. Ya, kwa sababu chakula chochote kile ukipika vitunguu vingi kinakuwa kina ladha nzuri na kinakuwa chakula kitamu. Pia nina hoho, nina carrots, nina kotmiri, pia nina zabibu kavu ambazo pia nitatia kwenye pilau yangu, na pia nina spice yangu, ni viungo vya pilau vimechanganywa, vimemixiwa. Kwa leo tunaenda kuanza kupika. Sasa hapa DJ Baffi, unaenda kuchukua sufuria wewe.
Sufuria mimi, sawa.
Sufuria zangu zinakaa pale.
Naipata wapi? Ah. Size gani? Kubwa kubwa?
Kubwa kubwa ya.
Aha.
Hapo utanisaidia kuosha, kusuuza. Okay. Sufuria yangu tayari. Ya, tunaenda kuweka hapa.
Ah, naweza kutumia ku.
Ya, unaweza kutumia. Pia hapa nina nyama yangu ambayo nimeshaichemsha na bado inaendelea kuchemshika.
Okay.
So now tunaenda kuosha jiko letu la pili. Okay, so now naenda kutia mafuta kwenye sufuria yangu. DJ Baffi, nina swali natamani kukuuliza. Hivi ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya mpaka leo ukikumbuka wewe mwenyewe unacheka?
Mpaka leo nikikumbuka nacheka.
Ya, yani ni kitu ambacho ulikifanya cha tuseme ni cha kitoto sana ambacho mpaka leo ukikumbuka. Unajua kuna ile moment mtu uliwahi kuifanya nyuma, ukikumbuka ni ile kitu mwenyewe unafurahi.
Ah. Okay, kwa njia ya comedy au kwa njia ya success au
I don't know, lakini in your life.
in my life?
Yeah.
Oh. Well, in my life kiukweli katika vitu ambavyo nikikumbukaga siku zote ni swala la kupiga mziki mbele ya watu zaidi ya 2,000 in my life. Ni kitu ambacho siku zote nilikuwa nakiimagine tangia nimekuwa mtoto. Sema I've never been, yani sijawahi kujua jinsi ya nitafanya hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaja kukifanya, na siku zote nikikumbuka hilo jambo nafurahia, kwa sababu nasema kama kuna jambo nilishai kulifikiria nilipokuwa mdogo na nikaweza kulifanya nilipokuwa mkubwa. I mean, kweli ukinena kitu saa nyingine
Yeah.
something always happens.
So now sasa hivi mafuta yetu yamechemka, tunaenda kuweka vitunguu vyetu. Tunaenda kuchanganya. Okay. Wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Katika familia yetu mimi ni mtoto wa pili na wa mwisho kwa upande wa mama.
So unataka kusema kwamba kwa mama yako wewe ni favorite au kuna favorite mwingine?
Kwa nini nasema kwamba mtoto wa mwisho ndo anakuwaga favorite?
Yes, of course. Hata mimi ni mtoto wa mwisho kwa mamangu na ni favorite kwa mamangu.
Mtoto ah, aha.
Always, yeah, mimi ni favorite kwa mamangu. Na uambii kitu mamangu kwangu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba mtoto wa mwisho siku zote ndo favorite.
Yeah.
Ah, basi sawa, mimi kwa mamangu ndo favorite kama unasema hivyo.
Lakini saa nyingine wanakuwaga hawa wa kwanza hawa wanatu bana kidogo.
Aha. Awa wa kwanza sister, saa nyingine unajua, saa nyingine hatuelewani, lakini unajua ni dada yako siku zote.
Watoto wa mwisho tu. Bye. Ah, wewe mtoto wa kwanza kwani ni msichana?
Ni dada yangu ndiyo mkubwa.
Okay.
Yeah.
Mimi mtoto wa kwanza kwetu ni mvulana.
Aha.
Mvulana tu.
How is it?
Anaishi Mwanza.
Anaishi Mwanza. Sema akiwepo hapa mjini patamu.
Ah. Yaani mimi mama yangu ana tabia moja.
Eh, okay.
Unajua sisi tumezaliwa sita. Wengine watatu wanaishi Oman, wengine huyo mmoja anaishi Mwanza, ameoa. Lakini wakija kwenye nyumba hiyo siku, labda ikiwa Eid au Ramadhani, mama anatusahau sisi majina wote.
Okay.
Anawakumbuka wale wageni waliokuja. Kwa utasikia mimi nitaweza nikaitwa Dula.
Wakati mimi ni Alama, ananiita Dula ya.
Inatokeaga nadhani kwenye kila nyumba.
Kwenye kila nyumba, right?
Hata sisi kwetu, kwa sababu nilikuwa kwenye familia kubwa na wengi wao walikuwa ni wanawake. Yaani mimi unaweza kukuta katika familia yetu, katika kila mtoto amezaliwa, kwa mfano within 10 children, 2 are boys, the rest are girls. Na unakuta kwa sababu ni kama extended family. Unajua familia za Kichaga saa nyingine zinavyokuaga, kuna ndugu huku, kuna ndugu huku, kuna ndugu huku.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa saa nyingine tukienda sasa nyumba moja, mimi naitwa dada zangu, dada zangu anaitwa mimi. Kama ni wanaume ndo tuko kama watano wa sita, wote tunachanganywa. Huyu anaitwa jina langu, anaitwa jina la mdogo wake, anaitwa jina la kaka mkubwa. Yaani mpaka ukigeuka tu hivi unaambiwa wewe. Sawa, twende.
Yaani yeyote atakaye kuja na jina lolote, mimi nikajua iko kwa mamangu tu.
Huyo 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 huyo.
Yaani mimi mamangu wakijaga watoto wake wa nje huko, mimi tena nijijue sina jina.
Hapana, hapana. Hapana.
Ila tu nitakavyoitwa vyovyote, yani mpaka utamsikia ataanza majina ya watoto wote 1 2 3 4 mpaka ikija kupatikana langu.
Sasa cha kuchekesha, mimi hapa nyumbani unaweza kuta wananiita, jina langu ni Bafana, lakini wananiitaga DJ Baffy, na huko mtaani wananiitaga Tajiri, hata watu wazuri wananiita Teddy Bear.
Kumbe naitwa mimi.
Lakini nikiwa nyumbani sasa, nyumbani unakuta naitwa Fana, naitwa Nito, naitwa tu, nani Tutu, umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anatafutwa jina, lakini mimi majina yangu yote matatu ndo anaitwa kwa yule mtu mmoja. Lakini sio yeye anayotafuta, yaani sio mimi anayotafuta, ni yeye.
Anayetafuta ni yeye.
Ehe.
Okay, DJ Baffy. Umesema watoto wazuri wanakuita tajiri. Unaweza kutuambia kwamba neno tajiri ulilipataje pataje mpaka ukaitwa wewe tajiri?
Tajiri kama tajiri. Wananitaga tajiri kwa sababu Lava Lava, unajua Lava Lava?
Yeah, oh yeah, love love.
Unajua ile video yake ni ile kupiga simu, chaji kakata.
Okay. Kwa jina ndio lilitokea kule au
Mimi ndo nimetokea kule. Mimi ndo alinichagua mimi kuwa kama vixen wa ile video yake.
wa ile video?
Kwa mimi nikaja pale na nguo zangu za kipapaa.
Wow. Kwa hiyo ina maana kwenye ile video yule tajiri ambaye alikuwa akimwaga hela akitoa ofa.
Au kuniona nini?
Unajua sikukuzingatia DJ Baffy.
Ndo mimi bwana.
Umetisha. Umetisha mwanangu. Okay, DJ Baffy, ni jina gani ambalo mtu akikuita wewe binafsi unaweza ukachukia?
Kiukweli nishaitwa maneno majina mengi sana.
Yaani ukaitwa mtu kama unazingua.
Kiukweli mimi sinaga. Unajua siku zote kuna kauli moja niliambiwa na nikachukulia maanani. Mtu atakaye kuita kitu ukachukia, ujue huyo mtu ana kitu kwako wewe.
Ndio.
Yani they mean something to you. So that's why their words kidogo zinakuaga kidogo zinakuudhi.
Bad, yeah.
Lakini mtu mwingine wa kawaida ambaye haumjui, hana hicho, hana kile chochote, afu akakuita kitu afu akakichukulia personally, wewe basi una kitu ambacho unahitaji kutoa ndani mwako wewe kiugomvi ugomvi. Maana mtu ambaye you don't know, why would they call you something for you to care?
Ushawahi kupigana DJ Baffy?
Mimi nishawahi kupigana zamani sana, sema mimi I'm a lover not a fighter. Yaani mimi kwenye masuala ya kurusha ngumi, hata kwenye sehemu ambazo naendaga kufanya kazi unakuta wananijua kabisa, hata ugomvi ukitokea nasema huyu sio huyu hapana huyu.
Mnamuonea.
Siku zote hata walinzi wakija wanamtoa yule, alafu mimi ndo nakuja kuuliza, oya jamani, vipi kilichoendelea ni nini?
Yaani unaonekana innocent, yaani una innocent face.
Mimi ndo oya, I guess.